Yes, Radio Jambo, habari yako mrembo?
Nzuri sana.
Mbusii na Lion Teketeke Experience International, tunaona una siri unataka kutobolea Wakenya.
Niko na siri nataka kutoboa mke mwenza.
Ala, unataka kutobolea mke mwenza?
Yes, Mbusii na Lion.
Hapa ndio Radio Jambo, kituo cha Wakenya.
Nimefurahi sana kuingia Radio Jambo. Hati na wasikizanga mimi shabiki wenu.
Karibu sana. Na hii siri yako ni ya miaka ngapi?
Hii siri ni ya miaka 5.
Miaka 5.
Yes.
Na unataka kutobolea mke mwenza?
Nataka kutobolea mke mwenza akaa akijua mimi bado niko.
Na kwani wewe ndio mke wa kwanza ama wewe ndio nyumba ndogo?
Mke ndio mke wa kwanza, sisi na siene.
Ala? Wewe ndio original.
Sisi na siene, sisi na siene jihoni.
Ate, ala, ala, ala. Sasa mke mwenza unataka kumtobolea siri gani?
Nataka kumtobolea nimwambie aache kunitesea bwana, mimi bado niko naenda ni very soon nitarudi.
Ati awache kutesea bwana.
Aache kunitesea bwana, namtesa sana.
Na kwani wewe uliacha bwana anateswa ukaenda wapi?
Ni hali tu ya kutafuta mbuyu lion mwana.
Ya kutafuta nini na uko na bwana? Kwani bwana hakutafuti?
Anatafuta lakini ndio unajua kutafuta na mimi tukitafuta tukiweka pamoja inatosha.
Kwani alikuwa anatafuta kidogo?
Yeah?
Alikuwa anatafuta kidogo na aka afford kupata mke mwenza.
Imagine, lakini aache kunitesea bwana. Akawa akijua mimi niko.
Na kwani huyu alikunyang'anya ama alipata kama umeacha mzee akiwa peke yake?
Hapo ninyang'anya, alipata kama ako peke yake.
Wewe ulikuwa ushaacha mzee?
Nilikuwa nishamwacha.
Kwa nini uliacha mzee? Hakuwa anagonga ama shida ilikuwa gani?
Shida ni ugomvi.
Shida ni nini?
Shida ni ugomvi.
Oh, ugomvi.
Eh?
Mlikuwa mnagombana kila saa.
Tulikuwa tunagombana kila saa.
So shida tu ilikuwa ugombani peke yake, haikuwa ugongi.
Shida ni ugomvi tu.
Na kwa nini mnagombana? Kwa sababu ya pesa ama sababu ya nini?
Ugomvi ni ilikuwa sababu ya huyo mwanamke, lakini nasikia ananitetea sana mwanaume.
Kwani mlikuwa mnagombana kuhusu huyu mwanamke na wewe ukatoka ukaacha mzee na mzee akaenda akachukua mwanamke.
Lakini akawa akijua mi niko.
Na huko uliendanga ulienda wapi?
Niko tu Kenya hii.
Haukupata mzee mwingine?
Hapana, sina haraka.
Miaka 5 umekaa tu nje hivyo.
Niko tu Mbusi.
Hakuna mtu alikuwa anagonga.
Hakuna.
Unataka kusema mzee akurudie tena wewe, akuchukue akurudishe kwa sababu umekuwa piwa? Kwani hukupata mtu ama?
Hapo najua mahali penye hapo anasikiza.
Sasa acha nikuulize.
Yes, Mbusi.
Vile
Lion.
ulienda ukaacha mzee, eh? Ile kitu ulifanya ukaacha mzee ilikuwa kwa sababu ya kugombana.
Ya kugombana.
Sasa ulienda ukapata amani pale ulienda ukatulia.
Sijapata amani.
Kwani ulienda wapi huko pale amani hakuna?
Amani sijapata kama ile hata unajua ukiwa na mzee mkigombana, lakini bado kuna kapisi kidogo, lakini huku nje
Na sasa ukakaa hiyo miaka 5 yote bila bwana mwingine.
hakuna.
Na sasa
Najua sisi wanaume tunaweza kaa miaka 20, lakini nyinyi wanaume hamwezi hata mwezi.
Kutu nayo unajua na hii baridi. Sasa kwanza acha nikuulize, huyu mwanamke mwingine vile tu ulienda naye akaingia. Ala, hakukupatia hata nafasi ya kurudi. Huyu mzee hakukupatia hata nafasi urudi kwanza.
Huwa narudi, lakini sijapata afikiria kwenda kukaa chini.
Na sasa huyu mzee wako anateswa aje na huyu mwanamke?
Ni mateso tu, nasikia huyo mwanamke anamtesa sana.
Anamnyima chakula.
Anamnyima chakula, anauza busaa, anauza chang'aa, anarudi. Bwana akirudi ako kwa nyumba anadansi na wanaume wengine.
Hi, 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 hi. Kwani mzee aliangukia kifaa gani hii inauza busaa?
Aliangukia cha Uganda.
Alitoa kifaa Uganda.
Alikuwa Uganda, hao watu wa Uganda hao wanakuja kutunyanyasa hapa Kenya.
Hii, we uliachia mzee wako Mganda.
Imagine.
Aya, huyo mzee utampata kweli? Na mzee sasa ashazoea kacheveri.
Ay, nitampata tu.
Na sasa utampata aje? Huyu mke mwenza unataka kumwambia nini?
Mimi nataka kumwambia akaye akijua mimi kama Emily Mkolwe Makosa, mke wa kwanza, niko na nitarudi. Akaye akijua mimi niko na mimi ndiyo mama ya watoto.
Na utarudi lini? Kwa sababu sasa tuko September 1st 2025, utarudi lini?
Narudi tu mwaka by December ishe nitakuwa nisharudi.
Kwa hivyo unataka huyu Mganda akuwe ameenda ama akupatie nafasi mshe,
Ataenda tu juu hata yeye mwenyewe akiniona hivi anatetemeka.
ama unataka kumwendea Kitui?
Ah, siwezi, siwezi,
Eh? Eh.
siwezi. Yeye anaendanga alafu zinaisha, anarudi anaenda. Mi siwezi.
So unasema mtashare tu huo mzee, lakini utarudi.
Atembea tu ama ya abebe zake aende.
Na uliacha watoto vile ulienda
Watoto wako
wako na mzee.
wako na baba yao?
Sasa huyu Mganda ndiye anawalea,
Hapana, wanakaa kivyao.
na kabla
Mganda hawezi lea mtu,
Mganda hana hata mtoto.
hawezi lea mtoto wa mtu.
Oh, na vile kabla uende, kabla utoke kwa ndoa, mlikuwa mmeishi miaka ngapi?
Na mzee miaka 16 juu first born wangu saa ako 18.
Oh, okay. Na mzee ni ugongi tu, ati ugongi, ugomvi tu ndiye ilifanya mkagombana,
Ni ugomvi, ni ugomvi tu, lakini tuko pamoja.
lakini kugonga ako sawa.
Ah, ako chonjo sana, namwaminia.
Hapo sawa. Kama unamwaminia umemwacha na kutu sana. Mganda ndiye anatoa hiyo kutu. Sasa toboa siri yako, Mganda anakusikia.
Uganda nakwambia mahali huko hapo Chwele Kilimani, mimi ni Emily Mkolwe, ule bibi ya patiti mkubwa. Ukae ukijua mimi ndio niko na ninarudi, wache kunitetea bwana.
Ati bwana ni kasisi.
Anaitwa Patiti.
Oh, patisi. Nimefikiria ni kasisi. Patisi.
Hii mazishi wa mbusi la hombayo.
Haya, sawa, no worry yourself. Ndio hivyo basi, siri yako imetoboka Emily, asante sana kwa kutoboa siri.
Asante, aki nimetuma tu kibahati bahati, nasikianga tu siri za wengine, leo yangu imetoboka.
Haya, asante sana na wacha tukupapase kwa kutoboa siri.
Yeah.
Wacha tusikie Wakenya wana maoni gani kuhusu siri yako, sawa?
Ah, wacha nisikize.
Kabisa.
Haya, asante Mbusi.
Haya, karibu sana kama kawaida Emily, no worry yourself. Mbusi atakuwa hapa kesho, mimi ni Lion, lakini siri imetoboka. Na hivyo ndio iko, unaacha mzee miaka 5, unafikiria nani atatoa hiyo kutu? Mzee ataingia Uganda. 0204445975. Umesikia siri ni nini? Unayo ya kusema kuhusu siri hii? Tupate zombo kutoka kwa Nati wa Kase, tupate maoni yenyu baadaye.
Toboa siri katika Mbusii na Lion Teketeke.